Serikali kupitia Wizara ya Elimu imetakiwa kushirikisha maskauti katika vita dhidi ya utovu wa nidhamu na usalama shuleni. Hatua hii inalenga kukomesha visa vya uchomaji wa shule ambavyo vimekithiri katika siku za hivi karibuni. Zomolo Wanje ana taarifa ifuatayo.
Visa vya mioto shuleni vimeongezeka mno katika siku za hivi karibuni. Utovu wa nidhamu ni mojawapo ya mambo yanayochangia mikasa kama hii. Muthoni Reri ni mshirikishi wa maskauti kaunti ya Kilifi, anasema ipo haja wanafunzi kupewa nafasi ya kutoa hisia zao badala ya kuchukua hatua mbaya, na hilo liliwachochea kutoa mafunzo maalum kwa maskauti.
Wana scout sisi tunasisitiza sana nidhamu, kwa sababu kulingana na vile tunafundisha scout wetu, tunafundisha kutumia the dimensions. Hizo dimensions zote zinazungumzia nidhamu, na scout wamefundishwa kufanya kazi kulingana na malengo yao matatu, duty zao. Tunafanya duty to God, duty to others na duty to oneself. Niyo ndio ina guide wana scout wote. Na scout yote akifanya kazi anajulizanga, hiyo kazi nafanya kweli ni kazi mzuri kwa Mungu? Hiyo kazi nafanya kweli ni kazi nyingine kwa mwenzangu kwa hapo? Na hiyo kazi pale nafanya pia inanidhuru mimi kama mwana scout. Na kila mtu angekuwa anajiuliza hivyo, hatungekuwa na upotevu wa nidhamu mashuleni kwetu.
Fauka ya hayo, Muthoni amefichua kuwa mafunzo dhidi ya mihadarati yamepewa kipaumbele hapa.
Katika scout tunazingatia mambo ya madarati. Ni kitu tunawafundisha wakiwa pale wadogo sana, wale wanaitwa sungura, drug and drug substance. Tunaeleza drugs ni nini na madhara yake, na tunaonyesha na kisha tunawaambia vile wanaweza eleza hao wenye wako huko manyumbani kwao vile hawapasi kujihusisha na mambo na mihadarati.
Kamati ya usalama ya kaunti ya Kilifi chini ya uongozi wa naibu kamishna James Seneya imesisitiza haja ya wanafunzi kushirikishwa kwa wingi badala ya kuwazuia na kuzima hisia zao.
Ningerai wazazi, isijalishwe kwamba ati kuna tribes tofauti, isijalishwe kwamba kuna dini, lakini maadili ama uadilifu na heshima inakata cross.
Tuelewane, wanafunzi wetu, nawahisi, nawahimiza, ongea nasi, si tuko hapa kwa ajili yenu.
Kulingana na kamati hiyo, ipo haja ya kuwahimiza wanafunzi wengi wajiunge na vitengo mbalimbali vya maskauti ili kukabiliana na changamoto za utovu wa nidhamu shuleni.
Tunaomba wazazi na maybe walimu wasaidie sana kuongeza ile namba ya watoto ambao wanaingia kwa hii scouting, kwa sababu unaona kwamba they need this, wanahitaji hii ili kusaidia sana katika hii mambo ya discipline, kwa sababu unaona sasa mambo ya discipline imepungua kidogo, lakini tunaona kwamba wale watoto ambao wako hapa wenye wamefunzwa hii mambo ya scouting, their discipline is high.
Wanafunzi zaidi ya 35,000 tayari wamejiunga na skauti kaunti ya Kilifi pekee. Zomolo Wanje, Runinga Citizen, kaunti ya Kilifi.